Yes, mimi ni Adolf Matuta na hii ni RABBI SPORTS. Tuko mtaani hii leo kuzungumza swala zima la Prince Mpumelelo Dube na Azam FC, swala ambalo limeshika hatamu kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Prince Mpumelelo Dube akihitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC, akihitaji akipeleka barua ya kuvunja mkataba na Azam FC, huku Azam FC wao wakitoa taarifa na tamko wanahitaji takriban milioni 760 ili kuhakikisha mkataba huo unakoma na Prince Mpumelelo Dube kuondoka. Je, wadau wa soka wanazungumziaje kuhusiana na sakata hili? Niko kuzungumza na Sabit pamoja na Charles juu ya hili sakata ambalo linaendelea katika kikosi cha Azam FC na Prince Mpumelelo Dube ambaye toka 2020 alikuwa katika kikosi cha Azam FC. Kwa hivi sasa anahitaji kung'atuka. Nini ambacho kinamfanya Prince Dube aondoke kwenye kikosi? Thabiti, mambo vipi?
Safi, kwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Prince Mpumelelo Dube akihitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa upande wako, nini ambacho unakiona kwenye hili sakata?
Aisakata tu njia halisi zifanyike. Kama Azam wanaona mkataba wao una stahiki kiasi walichokitaja wafanye. Pia kwa upande wa Dube naye kama ana haki yake pia hapatiwe, ingawa tu kwa njia aliyotumia sio nzuri. Inaweza kwa namna moja au nyingine inaweza kwa unawavuruga hata mipango ya mwalimu na benchi la ufundi kiujumla.
Yes.
Sababu ligi inaendelea bado, mashindano yapo ya FA, wewe unaenda kuleta taarifa hiyo, na ukiangalia Dube ni mchezaji muhimu, na ukiangalia pale nyuma ya Faisal mwenye goli 11 kwenye ligi, yeye ana goli 7.
Yes. Kabisa.
Pamoja tu na kuwa na injury hapa na pale, lakini angecheza kila mechi angefanya vizuri. Kwa hiyo naona njia halisi ifuatwe tu, tukusiwe na ujanja ujanja.
Yes, kusio na ujanja ujanja ndio ambako Sabiti anazungumza, lakini pia Charles anazungumziaje kuhusiana na sakata hili la Faisal Salum, la Prince Dube, maana linafanana na lile la Feisal Salum Fei Toto ambako wengi wanaamini busara zinapaswa kutumika. Je, Charles ni muumini wa busara? Charles, mambo vipi?
Wapo wananiambia
Njema, ni muumini wa busara kuhusiana na swala la Prince Mpumelelo Dube?
sio muumini wa busara.
Unadhani nini kifanyike sasa kuhusiana na hili ili Prince Dube afanye mambo yake na Azamu afanye mambo yake?
Mimi naona binafsi kwamba kwa Prince Dube kuamua kufanya hii swala sio busara kabisa katika mpira wetu wa Tanzania. Nini kifanyike? Kwamba Prince Dube arudi tu mazoezini, afanye mazoezi, atumikie mkataba wake, na asitoshe labda Azam akaamua kufanya biashara, afanye biashara ya mpira. Lakini swala hili la kusema kwamba anataka kuondoka, kutoa barua, kila mtu akitaka kuondoka timu inaweza ikabaki haina mchezaji. Kwa hiyo swala ni atumikie tu nani wake, mkataba wake basi.
Unadhani nini ambacho yawezekana kwa hivi sasa Prince Dube amekiona ndani ya kikosi cha Azam FC? Ikumbukwe ametoka kusaini mkataba wa miaka 3 siku chache zilizopita, lakini kwa hivi sasa anakwenda kuvunja mkataba huo, ametumikia takriban miezi 6 pekee. Unadhani nini ambacho yawezekana amekiona ndani ya kikosi cha Azam FC na yeye kwenda kuvunja mkataba huo?
Katika mpira tunasajili mkataba sasa hivi, lakini tuna miezi mingine mbele ambayo inakuja ya kucheza.
Yes.
Ndani katikati ya miezi hapo kuna swala lote ambalo linaweza ikatokea la yeye kukosa amani ndani ya timu. Kwa hiyo ndio sababu ambayo labda msingi yeye kuamua kufanya kuvunja mkataba. Lakini kingine kwamba uliweza kusaini mkataba wa miaka hiyo, kwamba kwa ajili tokea hapa kwamba umevunja mkataba, hiyo ni binafsi yake, lakini hapa katikati labda kuna kitu ambacho kimetokea na.
Ukitazama Thabiti, Prince Dube ni mchezaji ambaye toka 2020 yuko ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa hivi sasa hizi siku chache kwenda kutimirisha huu mzunguko wa pili, inaonekana anahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Yawezekana Azam FC kuto kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na yeye akiwa anahitaji kuonekana zaidi na timu yake ya taifa pengine kuichezea, ndio imekuwa sababu ya yeye pia kuhitaji kuondoka ili kwenda kupata changamoto nyingine katika timu nyingine.
Kwa yeye ndo anajua sababu halisi kati yake na Azam FC, lakini kwamba tukiangalia kaliba ya wachezaji wakubwa wanataka kucheza mashindano makubwa na kushinda mataji.
Yes.
Ukiangalia anaweza kusema wachezaji kama unaweza nikaangalia ba Simba, Yanga, kuna wachezaji wa kawaida bado wana title za ligi kuu wameshinda.
Yes. Kabisa.
Kwa nini mimi nawazidi? Sina hiyo kitu.
Yes.
Na mimi inaweza kuwa ndo nafasi kwenda kuhangaika sehemu nyingine ili nipate mataji na heshima inayotakiwa.
Kuna haja ya kutumia busara kwenye hili kama ambavyo ilitumika kwa Faisal?
Nipo na chazi, hakuna tunasema kila siku nataka mpira uwe biashara. Na biashara sio kuuza jezi na vikombe au na skafu, pia kuuza wachezaji.
Yes.
Tunataka tukae mezani, bwana, sisi tunamhitaji huyu, njoo mezani, utatajiwa bei yake kama ilivyotajiwa, sio kama dau litakukimbiza. Hii ni biashara ya mpira. Watu huko wenzetu nchi magharibi huko wananunuliwa na mabilioni.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo 750 kama unataka kuwa vizuri, weka mezani.
Huyo ni Charles Pamoja na Thabiti kuhusiana na swala zima la Prince Mpumelelo Dube, kwa namna gani ambavyo yeye anaweza kaondoka katika kikosi cha Azam FC. Kwa hivi sasa inasemekana amerudisha kila kitu ambacho alipewa na kikosi cha Azam FC. Je, Azam ataamua kitu gani kuhusiana na hili ambalo Prince Dube analishinikiza kuondoka? Yawezekana nyuma ya Prince Dube kuna watu wako nyuma yake ambao wanamsukuma kuhakikisha anaondoka kwenye kikosi cha Azam FC. Tusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea katika kikosi hiki cha Azam FC na Prince Dube. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Rabbi Sport.